Suratul Ahqaf imeteremka Makka. Sura hii tukufu inasimulia kuteremka kwa Qur'an kutokana na Mwenyezi Mungu na kupasa kuiamini na kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuisadiki siku ya Kiyama. Na imekusudia kunabihisha watu wazingatie aliyowapata waliotangulia, waliomuasi Mwenyezi Mungu na mitume wake, na imeita watu washughulikie kuwafanyia wema wazazi wawili na kuzitunza haki zao. Na hii sura imeelezea kisa cha baadhi ya majini walioisikia Qur'ani tukufu, wakaambizana waisikilize, wakaiona kuwa inathibitisha yale yale waliokuja nayo mitume wa kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaongoa kuendea haki za kwenye njia iliyonyoka, wakaiamini na wakawataka wenzao wafuate yale yale. Ikamalizikia hadithi kwa wito wa kumtaka Nabii sallallahu alaihi wasallam avumilie vile anavyokadhibishwa na kaumu yake na kumliwaza katika haya kwa waliomstahimilia mitume wa kabla yake wenye azma ngumu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Hamim.
Amim.
Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim.
Uteremsho wa kitabu umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hikma.
Ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma walladhina kafaru amma unziru mu'ridun.
Hatukuziumba mbingu na ardhi wale aliyomo baina yake ila kwa haki na kwa muda maalum. Na waliokufuru wanayapuuza yale wanayoonywa.
Qul ara'aytum ma tad'un min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bikitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin.
Sema, mwawaona wale mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Nionyesheni wameumba nini katika ardhi au hao wanayoshirika katika mbingu? Nileteeni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki au alama yoyote ya elimu ikiwa mnasema kweli.
Waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun.
Na nani mpotofu mkubwa kuliko hao wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu ambao hawatawaitikia mpaka siku ya kiyama na wala hawatambui maombi yao.
Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin.
Na ambao watu watakapokusanywa watakuwa maadui zao na wataikataa ibada yao.
Wa idha tutla 'alayhim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lilhaqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin.
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, waliokufuru husema juu ya haki inapowajia, huu ni uchawi dhahir.
Am yaquluna iftarah qul in iftaraytuhu fala tamlikuna li min Allahi shay'a huwa a'lamu bima tufiduna fihi kafa bihi shahidan bayni wa bainakum وهو الغفور الرحيم.
Au wanasema ameizua mwenyewe. Sema, ikiwa nimeizua mimi, basi nyinyi hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye anajua zaidi hayo mnayoropokwa, anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi. Na yeye ndiye mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Sema, mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahi, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Sema, mwaonaje yakiwa haya ni kweli yametoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi mmeyakataa, na akashuhudia shahidi miongoni mwa wana wa Israeli juu ya mfano wa haya na akaamini, na nyinyi mnafanya kiburi? Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wenye kudhulumu.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Na waliokufuru waliwaambia walioamini, lau kuwa hii ni kheri wasingelitutangulia. Na walipokosa kuongoka wakasema, huu ni uzushi wa zamani.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Na kabla yake kilikuwapo kitabu cha Musa kuwa chenye uongozi na rehma. Na hichi ni kitabu cha kusadikisha na kilichokuja kwa lugha ya Kiarabu ili kiwaonye waliodhulumu na kiwe ni bishara kwa watendao mema.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika waliosema, Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, kisha wakatengenea, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Hao ndio watu wa peponi, watadumu humo kuwa ni malipo kwa waliokuwa wakiyatenda.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Na tumemuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake wawili. Mama yake amechukua mimba yake kwa taabu na akamzaa kwa taabu. Na kuchukua mimba kwake hata kumwachisha ziwa ni miezi 30. Hata anapofika utu uzima wake na akafikilia miaka 40 husema, Mola wangu mlezi, niwezeshe nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi na wazazi wangu, na nitende mema unayoyapenda, na unitengenezee dhuria zangu. Hakika mimi nimetubu kwako na mimi ni miongoni mwa Waislamu.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Hao ndio tunawapokelea bora ya vitendo vyao walivyovitenda na tunayasamehe makosa yao. Watakuwa miongoni mwa watu wa peponi, miadi ya kweli hiyo walioahidiwa.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Na ambaye amewafyonya wazazi wake na akawaambia, ati ndiyo mnanitisha kuwa nitafufuliwa na hali vizazi vingi vimekwisha pita kabla yangu? Na hao wazazi humomba msaada Mwenyezi Mungu, ole wako, amini. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na yeye husema hayakuwa haya ila ni visa vya watu wa kale.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Hao ndio ambao imehakikishiwa hukumu juu yao kama mataifa yaliyokwisha pita kabla yao miongoni mwa majini na watu. Hakika hao wamekuwa wenye kuhasiri.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Na wote watakuwa na daraja zao mbalimbali kwa walioyatenda, na ili awalipe kwa vitendo vyao na wala hawatadhulumiwa.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Na siku watakapoletwa waliokufuru kwenye moto wataambiwa, nyinyi mlitoa vitu vyenu vizuri katika uhai wa duniani na mkastareheshwa navyo. Basi leo ndiyo mnalipwa adhabu ya fedheha kwa mlivyokuwa mkitakabar katika ardhi bila ya haki na kwa sababu mlikuwa mkifanya upotovu.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Na mtaje ndugu wa kina Adi alipowaonya watu wake kwenye vilima vya mchanga. Na kwa yakini waonyaji wengi walitokea kabla yake na baada yake kuwaambia, msimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakika mimi nakuhofieni isikupateni adhabu ya siku iliyokuu.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Wakasema, je, umetujia ili ututenge mbali na miungu yetu? Basi tuletee hayo unayotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Akasema, hakika ujuzi uko kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nakufikishieni niliyotumwa, lakini nakuoneni kuwa nyinyi mnafanya ujinga.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Basi walipoliona wingu likielekea kwenye mabonde yao, walisema, wingu hili la kutunyeshia mvua? Kumbe sivyo. Haya ni hayo mlioyahimiza, upepo ambao ndani yake imo adhabu chungu.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Unaangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake mlezi. Wakawa hawaonekani ila nyumba zao tu. Hivyo ndivyo tuwalipavyo wakosefu.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na bila shaka tuliwaweka vizuri sio kama tulivyokuwekeni nyinyi. Na tuliwapa masikio na macho na nyoyo. Na hayakuwafaa kitu masikio yao wala macho yao wala nyoyo zao kwa lolote. Kwani hao walikuwa wakizikataa ishara za Mwenyezi Mungu, na yale waliokuwa wakiyafanyia maskara ndiyo yakawazunguka.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Na hakika tuliangamiza miji iliyo jirani zenu na tulizitumia ishara ili wapate kurejea.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Basi mbona wale waliowashika badala ya Mwenyezi Mungu kuwa ati hao ndio wawakurubishe hawakuwanusuru, bali waliwapotea.
Na huo ndio uongo waliokuwa wakiuzua.
وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِم مُّنذِرِينَ.
Na wakati tulipowaleta kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an, basi walipoihudhuria walisema, sikilizeni. Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa kaumu yao kwenda kuwaonya.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Wakasema, enyi kaumu yetu, sisi tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na kinachoongoza kwenye haki na kwenye njia iliyonyooka.
يا قومنا أجيبوا داعي الله أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Enyi kaumu yetu, muitikieni mwenye kuitia kwa Mwenyezi Mungu na muaminini, Mwenyezi Mungu atakusameheni na atakukingeni na adhabu chungu.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Na wasiomuitikia muitaji wa Mwenyezi Mungu basi hao hawatashinda katika ardhi wala hawatakuwa na walinzi mbele yake. Hao wamo katika upotovu ulio dhahir.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Je, hawaoni ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na hakuchoka kwa kuziumba kuwa ni muweza wa kuwafufua wafu? Kwani hakika yeye ni muweza wa kila kitu.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na siku watakapoletwa makafiri motoni wakaambiwa, je, haya si kweli? Watasema, kwani tunaapa kwa Mola wetu mlezi ni kweli. Atasema, basi onjeni adhabu kwa sababu ya kule kukataa kwenu.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Basi subiri kama walivyosubiri mitume wenye stahmala kubwa, wala usiwafanyie haraka.
Siku watakayoyaona walioahidiwa itakuwa kama kwamba hawakukaa ulimwenguni ila saa moja ya mchana. Huu ndio ufikisho. Kwani huangamizwa wengine isipokuwa walio waovu tu.